Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Jukwaa la KTN, na tunaendelea kwenye na mjadala wetu kuhusiana na hatamu ya rais pamoja na swala lile zima la CDF. Lakini kabla ya kugusia swala la CDF, Beatrice Adagala amefika pia tutahitaji maoni yake ama hisia zake kuhusiana na hizo semi ambazo zilitolewa na mbunge wa Fafi kuhusiana na kuongezwa kwa hatamu ya rais. Maoni yako, matamshi kama yale yalistahili?
Yes. Asante sana. Kwa wale ambao wanijui, mimi ni Adagala Beatrice, mbunge wa Vihiga County. Hii ni tamu yangu ya pili na nashukuru watu wa Vihiga kwa kunichagua kuwa mbunge wao wa county. Kuhusu jambo la mbunge wa Fafi kusema kwamba at least kipengele ya two terms kitolewe kwa rais, ningependa kusema kwamba yeye kama mbunge ni mara yake ya kwanza. I think ni excitement, anataka watu wake waone anaongea ama anawatetea. Na lakini kwa niaba yangu na watu wangu wa Vihiga, hiyo sisi tunasema hapana, iwezekani namna hivyo. Sisi tufate kanuni ya katiba yetu vile tulipitisha 2010, rais aweze kuhudumu two terms. Na mimi ningependa kuambia watu, kwa sababu naona watu wanaanza kulalamika wakisema kwamba tunataka tuweke rais dikteta, la si hivyo. Na hata mliona chairman wa UDA akisema kwamba hiyo ilikuwa his own opinion, haikukuwa opinion ya chama. Kwa hivyo mimi kama mwana Kenya Kwanza, na kwa vile nilikampenia, nilikuwa coordinator presidential campaign Western Region, ningependa kuambia watu wetu, watu wote wa Kenya kwamba hiyo ilikuwa his own opinion na sidhani inaweza kubalika.
Ni semi zako zimekuwa sawa na za mbunge Mawathe hapa.
Zimeambatana.
Oh.
Hatari ya matamshi kama yale kuweza kutolewa na kiongozi kama yule ambaye anatazamwa ama anategemewa na wengi ambao walimchagua, hatari ya kutoa matamshi hayo ni gani?
Hatari ya matamshi kama hiyo kwa sababu umeona hata nchi mzima watu wameenda kutoa hisia mbalimbali. Kuna wale wanasema wanataka wabadilishe Kenya ikuwe kama Uganda ama Kenya ikuwe kama dictatorship. Hisia watu wamezungumzia kwa wingi, na mimi ningependa kuambia Wakenya kwamba jambo kama hilo sidhani hata likikuja bunge litapita, kwa sababu wabunge wengi wanajua kisheria constitution ya Kenya ambayo tulihapa tutalinda na kuitunza, ikubali rais aongezwe miaka ama akuwe life president. Sheria iko na tutafuata constitution yetu ya Kenya mpaka mwisho, mpaka wakati maybe mabadiliko itakuwa. Yeah.
Asante. Sijui ulikuwa unataka kuchangia zaidi.
Hapana, kama nilivyokuambia dadangu, umemsikia mwenyewe ambaye ni mtu wa Kenya Kwanza. Nikwambia hata pale nilikuwa nimekusha kukwambia kwamba hata wao wanakataa wote, amebakia yeye kama mti wa stima, kama mti wa stima, yeye peke yake.
Ni kweli. Yeye binafsi. Hakuna yule ambaye anamkinga.
Tusiharibu environment ya kisiasa ya
Yes.
Ni kweli.
Kenya kwa sababu ya mtu mmoja.
Haya.
Asante.
Haya, asante. Sasa tugeukie swala lingine, hili la mradi wa CDF. Mwanzo kabisa waelimisheni wananchi, kwa sababu wengi wanaona kwamba fedha za CDF ni kutoa fedha za wale wanafunzi wanaotoka katika familia maskini, yaani kumaanisha kwamba zinatoa ufadhili wa elimu na pia zinatengeneza kama ni madarasa shuleni ama ni vyuo vya umma. Tuanzie na wewe Mawathe, kazi ya CDF haswa ni gani?
Wacha nianze mwanzo kwa kutofautisha kati ya vitu viwili ambavyo vina jina linalofanana, lakini vitu viwili ni kama moja ni kondoo, mwingine ni mbuzi, hazina uhusiano, ni vile tu ni wote ni wanyama wa nyumbani tunaowafuga. Hapo mbele nilikuwa na CDF ambayo ilikuwa ina ile act ya 2013, CDF Act of 2013, na ikapelekwa kotini.
Na hiyo ndiyo ambayo mahakama
Ilipopelekwa kotini, bado ikiwa kotini, wabunge wakapitisha CDF Act of 2015.
Na ikapitishwa. So hiyo ndio imekwenda kwa hiyo CDF Act of 2013, ndio imekwenda kwa High Court, Court of Appeal na Supreme Court, na ikaruliwa kwamba ni kinyume na sheria, ni kinyume na katiba. Na ni kweli hiyo ya 2013 ilikuwa ni kinyume na katiba. Sababu hiyo ya 2013 ilikuwa inapewa pesa zinapeanwa kabla mgao wa fedha. So pesa za devolution ama devolved funds zilikuwa pale ndani kabla mgao. Lakini Act ya 2013 ya 2015 imewekwa ambayo inapeanwa baada ya pesa za devolution ama za counties kutolewa baada ya mgao wa fedha. So that's why inaitwa NGCDF, National Government CDF. Hatuna CDF anymore. Tuko na National Government CDF ambayo
Yenye inajulikana kama NGCDF.
ni pesa ambazo zinapatikana baada ya pesa za county kutolewa. Zile za national government ndio tunapata 2.5% bunge inapata, ndipo wanatumia kufanya miradi ambayo inahusiana na national government pia. Huwezi kufanya chochote unachotaka nacho. Sababu hiyo miradi ni mambo ya security na mambo ya education na environment kidogo.
Na haswa hii miradi ni ipi?
Sababu environment bado kidogo iko national government. Hizo ndizo sana tunazostahili kufanya. Nitampatia mwenzangu nafasi ya pia achangie kidogo, alafu mimi nitawapatia na example ya miradi ambayo mimi nimefanya kwangu kupitia national government CDF. Kwa hivyo wanaodhania ama wanaosema ya kwamba hakutokuwa na pesa sababu ni ignorance ama ni kutojua, mpaka hata wakuu wengi fulani wa kisheria, sababu hawakuchukua nafasi ya kutofautisha hizi vitu mbili, mpaka hata waziri aliyetoka sababu ya ignorance hakuwa anajua ya kwamba kuna tofauti kati ya CDF ambayo imeruliwa against ya 2013 na act ya 2015 ambayo ni tofauti na ile nyingine ambayo imeguswa. Wewe ukikosa, ukiiba, dada yako hajaiba. Sio, kuna vitu viwili tofauti kabisa. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, na tutazungumzia zaidi, nitachangia zaidi baada ya kupatia dadangu nafasi ya kuchangia kidogo.
Haya, tukija kwako Mheshimiwa Beatrice, mbona kuna wengi hawaelewi tofauti ya hizi sheria mbili?
Yes. Nafikiri umesikiza mwenzangu Honorable Mawathe vile ameongea. Kulikuwa na ile act ya 2013 na the current one that is going on.
Ya 2015.
So ile ingine ndio ilisimamishwa vile ameeleza, na hii ingine, the normal national
NGCDF.
NGCDF.
NCDF, that one is operational. And that's why unaona tunaongea, hata kama umefuata mazungumzo ya leo katika bunge, kumekuwa watu wamekuwa na ukali ya kwamba waziri ambaye alikuwa vile amesema hakuelewa vizuri what is there. Na ndio naona saa hii tumemaliza, we are going to almost a quarter, we are finishing a quarter of the term without hizo pesa kuingia kwa accounts za CDF. Hata ya ngafu haijaingia. Na ndio naona tuko tunasumbuliwa sisi kama viongozi. Watu wanajua fees mbunge constituency NGCDF inalipa, wanajua ya kwamba hizo pesa ndio watoto wao wanatumia kupeleka watoto shule. Right now walimu nao hatuwezi kusikia mbaya tuseme kwa nini wanafukuza watoto. Wanafukuza kwa sababu kama boarding schools kuna chakula wanatakana wakule, wale support staff wanatakana walipe mishahara and many other, yani daily running of the schools. So without this money it become inakuwa ngumu kwa walimu kutekeleza majukumu zao. Hatuwezi wa blame. Right now watoto wako nyumbani. Wazazi, ukiangalia simu ya mbunge, hata huyu Mawathe akikupatia simu yake uone tangu asubuhi zile messages zimeingia zikitaka school fees, hautaamini.
Ni nyingi.
Watoto wetu wanaumia. Watoto wetu kutoka primary, even the other day I was shocked, katika kaunti yangu wananipigia watoto wa primary school which is yenye iko free, wanatumwa kwenda kuleta nyumbani pesa na wazazi hawana. Unaona hii kiangazi, unaona yani the way the economy iko, wazazi hawajiwezi. Kwa hivyo ndio lengo letu kama wabunge. Hata leo mmeona tumekuwa wakali katika bunge.
Tunaomba ya kwamba hizi pesa zitolewe haraka na Treasury, ziende kwa accounts, watu waanze kupewa pesa, watoto waende shule. Ile maujenzi, huyu amekwambia kuna miradi mingi. Mimi kwa kaunti yangu kila mbunge, kwa sababu I have 5 constituencies, Emuhaya, Luanda, Vihiga, Hamisi and Sabatia. Nimeona ile maendeleo hiyo fund imetengeneza. Tukiangalia tumeona kuna police nini, offices za chiefs zimejengwa na assistant chiefs. Tukiangalia kuna police posts zenye zimejengwa kutumia hii hundi la CDF, la NGCDF. So hiyo pesa ikitoka, kuna mambo mingi yenye itarudi nyuma kulingana na watu wetu ambao tunawakilisha.
Na jinsi muda unavyoendelea wa kuchelewesha kutolewa kwa fedha hizi, kwa kweli ni taarifa nyingi ambazo tumekuwa tukiangazia. Watoto wengi wanasalia nyumbani, hawarejei shuleni. Mzazi mpaka anajaribu hata kutafuta namna ya kumbadilisha kutoka shule moja, angalau atamleta kama ni shule ya karibu, na utapata kwamba mtoto huyo elimu yake imeweza kuathiriwa. Kando na kuathiriwa kwa sekta ya elimu kwa wanafunzi wengi, pamoja na baadhi ya miradi ambayo unasema kwamba ilikuwa imeanzishwa lakini kwa sasa haiendelei kutokana na ukosefu wa fedha. Ni shughuli zipi zingine ambapo zimeathirika kule katika maeneo bunge?
Mwanzo nashukuru sana. Mwanzo na taka kukosoa wale ambao walikuwa hata walipeleka hiyo CDF kotini, because wao ni matajiri. Wanakuja pale kotini na Mercedes Benz. Hawawezi kuafford, hawawezi kuelewa kwamba ukiwaambia kwamba kuna mtu ambaye hawezi kuafford school fees, hawawezi kurelate. Zingine ni NGO, sikatai, labda za kutoka nje ya nje, wanataka kuwa na vitu vya kufanya hapa Kenya. Kwa hivyo CDF inasaidia sana. Nitarudia hilo jambo la nilikuwa nimesema kuhusu mambo ya kusomesha watoto. Actually nickname yangu ni mtu wa basari, sababu ya kusomesha watoto. Hapa kwangu kijiji nitakwambia kama Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Riara, na zile ward zingine zote ni watu wa mapato ya chini sana. Labda watu hawajui shida iliyopo tangu wakati wa corona. Acha nikukumbushe. Wakati wa corona watu walifutwa kazi factory zote.
Wengi.
Si hapana, hapa kwangu Embakasi South imeanzia hapa expressway, highway samani hii ya kutoka Lang'ata. Na so wengi wao wanafanya hapa industrial area. Utapata factory iko na watu 3,800. Inafuta watu wote isipokuwa watu wawili, watchman wa mchana na watchman wa usiku peke yake.
Na wa usiku.
Hao wengine wote walikuja nyumbani na wao ndio tegemeo kwa familia hapa Nairobi na hata kule mashambani.
Na ndio walikuwa tegemeo kwa familia.
So unapata population yangu pia ni kubwa kidogo, niko na zaidi ya 500,000 ama 500,000 karibu na 56, wengine wanasema zaidi ya 500,000.
Ni zaidi ya 500,000.
Ni watu wengi na watu wa mapato ya chini. Hawa watoto bila basari hawawezi kwenda shule. Lakini sasa sababu ya basari wengi wao wamepata nafasi ya kurudi shule. Wale kwa wanasema mimi nikifika 5 6 na waachie hapo, ama nikifika standard 8 na waachie hapo, tunawapatia basari. Kila ward tunawazunguka ward zote tano, tunawapatia basari. Wanasoma. Sasa tuko na graduate zaidi ya 1000 ambao wamegraduate wamepata degree sababu ya basari tangu nianze, tangu tuingie 2017. Kwa hivyo hii ni kuna haja kubwa sana kuhakikisha kwamba hizi pesa za CDF zimeachiliwa na NGCDF imeachiliwa na imeachiliwa kwa haraka kidogo, because watoto wengi wako nyumbani na hawaendi shule sababu hakuna fedha. Na wao wanajua tu ni simu moja ya mbunge au aende na seli kuwasaidia. Lakini leo hata majority leader amesema atakuwa na mkutano na waziri kuhakikisha kwamba pesa zimeingia ndio school fees ilipwe na pia miradi mingine ifanywe.
Aha.
Miradi ambayo umeniuliza kama naweza kufanya, nitakupatia example. Miradi ya kielimu kupitia pesa za CDF mimi nilijenga dome ya hapa Embakasi Girls ya vitanda 450. Kupitia CDF nimejenga secondary Kware Secondary, nimejenga Kware Primary, nimejenga Reuben Secondary, nimejenga ofisi ya, nimejenga vile police station, nimejenga Huduma Center ambayo bado haijafunguliwa, Huduma Center.
So inasaidia sana, hizi pesa za CDF zinasaidia sana sana kuhakikisha kwamba watoto hapa kumekuwa na maendeleo, vitu ambavyo ni vya national government, tuna haki ya kwenda kwenye ground tukanini, na hakuna kapu lingine ambayo limeleta maendeleo ambayo yanaonekana na wananchi kushinda CDF, kama mgao wa CDF.
Kama mgao wa CDF. Haya, sawa.
Tunataka kupigia debe pia, kama inawezekana, tafadhali kila mahali pia pawe na Ward Development Fund kama ilivyo National Constituency Development Fund.
Haya basi, pia tumpe muda Mheshimiwa Beatrice. Pia mnapigania mgao ule uweze kuongezwa. Haswa ni kwa nini mnataka uongezwe? Ni kutokana na labda kiwango ambacho kinatolewa kwa sasa hakitoshi hitaji ambalo lipo.
Ya, asante. Kwa sasa tunaongelea sasa mambo ya National Affirmative Action Fund. The women reps ndio wenye wako na hiyo kifurushi cha pesa. Vile tu nimekuambia, the same as ya NGCDF ijakuwa dispersed, the same to National Affirmative Action Fund. National Affirmative Action Fund, there is money yenye inaenda kwa mambo ya bursary, na hiyo bursary inakuwa ya second chance. We have girls wenye wanakuwa defiled, mtoto anakuwa day school, anakuwa defiled na anapata mimba, na akishapata mimba, hii pesa ndio tunatumia, tunamtoa kwa day school after all the procedures zimefanyikana, tunampeleka boarding school. Na boarding school you have to do every shopping, kwa sababu most of these girls who are abused ni wale wanaishi na nyanya zao, wale wanaishi na guardians, wale wanawachunga, so unakuta wanakuwa vulnerable. So there's this money yenye inatumika ya NGAAF kuwapeleka, kuwapatia second chance, na hiyo pesa hakuna saa hii, na there are several cases zenye tunatakana tusaidie. Up to now nothing has gone to, this is the first quarter, hakuna chenye kimeingia. It's still bado iko blank. Haya, ukiangalia hii pesa ndio ile Affirmative Action Fund, NGAAF, ndio inasaidia kina mama miradi. Unajua saa hii kampeni yetu ilikuwa mambo ya bottom up. Saa hii unaona vile uchumi iko, na yule mtu anafanya uchumi kutoka chini kupanda ni mama. Wakina mama wengi wanafanya biashara ndogo ndogo, sukuma, kuuza omena, those kind of bananas and even agribusiness.
Pale sokoni.
So hawa mama, hii pesa kuna ile tunawasaidia nayo, tunawapatia registered groups, tunawapatia a little money here here to boost their businesses, the table banking and the other things. Hiyo pesa saa hii hakuna, so inafanya wakina mama nao wanarudi nyuma kibiashara. Ukitaka kuniuliza faida gani ile miaka 5, because this I'm doing the second term, unaweza niuliza hiyo pesa Vihiga ilifanya kazi gani?
Yeah.
Vihiga kwanza, kuna vile tunaongea mambo ya mama, ni mambo ya wasichana, rape, those GBVs, GBV related cases, visa vya dhuluma.
Visa vya dhulma, visa vya dhulma za jinsia.
Before Vihiga tulikuwa tunasumbukana wakiwa na such cases kuenda kuwaweka safe places, tunawaleta hapa Nairobi, wengine tunaficha Mombasa, like that. Ni iko very expensive. So hiyo pesa, kutokana na hiyo pesa tumejenga GBV center, being the first one in Vihiga County. Hatujawahi kuwa nayo, imejengwa na hiyo hundi la NGAAF. Among the 47 women reps former, we only did that, seven of us. Like we, in my county, I've done the first phase is over. We want to embark on the second phase. The delaying ya kudisperse hizi pesa inafanya that second phase cannot start, inaturudisha nyuma.
Inarudisha nyuma.
Ukiangalia kwa sababu tunatakana tushughulikie people living with disability, most of them you have got those schools zenye purely for disabled, PWDs. Hizo kutokana kwa hiyo hundi nili supply in my county 10,000 liters water tanks for them not to go to fetch water in the river, sababu wakienda mtoni na mahindi ikiwa hao watu wabaya wanaenda wanawanasa huko, wanawarepu huko.
Bado wanadhulumiwa.
Hiyo kesi unakuta mtoto hata hawezi tembea na amebandikwa mimba, so inakuwa ngumu. Zote tumesupply hiyo pesa. Ukiangalia kuna groups za kina mama widows, tumewapatia ng'ombe za maziwa, tunataka wafanye value addition.
Wamama tumewapatia chairs and tents, tumewapatia, yani tunataka kina mama wakuwe empowered so that wakati wa campaigns wakina mama wasifate hawa wazee kwa magari wakining'inia wakifata nini, wamama wakuwe self contained at home.
Na pia hata kama sio wakati wa kampeni, kwa sababu kampeni ni baada ya miaka kadhaa, waweze kuboresha uchumi wao na waweze kujitegemea na maisha yao ikuwa bora hata zaidi.
Yes. Yes. Yes.
Muda unaendelea kutupa kisogo, hata tupe semi zake za mwisho pia
I'm telling you.
Sawa, samahani.
kwa sekunde 30.
Haya, mimi mwanzo nashukuru. Yes, kuna hiyo discussion ya kuhusu hizi pesa zitoshi, kuna haja labda ya kuongeza kidogo. Kwa hivyo huo mjadala bado uko bungeni. Na mimi nahakikisha ya kwamba wakaaji wangu wa Embakasi South constituency, mimi nawashukuru kwa kusimama na mimi na nitaendelea kusomesha watoto. Kama tunavyosema hapa Embakasi South, tutatengeza stadium kama ulivyosema kwa shule moja, na pia tupeane basari ndio watoto wasome.
Watoto waendelee kusoma, watoto wasalie shuleni kwa sababu bila elimu
Watoto wasome. Bila elimu hamna. Elimu ndio zawadi mzuri kubwa kabisa ambao unaweza kumwachia mwanao.
mtoto wako.
Huwa nasema kwangu mimi kila nyumba digrii 2 ama 3. Embakasi South tumekubaliana kila nyumba digrii 2 ama 3.
Haya basi.
Asante.
Haya, semi zako za mwisho kwa sekunde 5 tu.
Asanti. Wata chenye ningesema ya kwamba kuhusu pesa yetu ya NGAAF imetusaidia sana, tumeweza kusomesha watoto like right now kama hawa wasichana nakwambia at least kuna wale wamepata B plus second chance tumewapatia wamepata B plus za joining university. Sasa mimi ningependa kusema kwamba hiyo pesa vile mjadala unaendelea bunge ya 0.5 iongezwe kwa hiyo ya kina mama, ndio kina mama ndio uchi na kila kitu ya jamii. Wakina mama ndio wanaweza kusomesha watoto, kulisha watoto, kila kitu ni akina mama.
Haya.
Mambo ya hospitali ni mama.
Haya, umepigia debe mama kwa kweli. Asante sana Julius pamoja na Beatrice, na bila shaka mgao ukitoka tumieni hizo fedha kwa njia inayostahili, sio?
Mawale. Naam. Kama kawaida.
Haya, asanteni sana kwa kuja na pia kwa mchango wenu.
Asante.
Mtazamaji, nasema asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News na kutakia usiku mwema.
Ni uhuru kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua baada ya kesi ya ufisadi dhidi yake kuondolewa. Ripoti kinzani zaibuka kuhusiana na uchunguzi.